Naam, na sasa kwa masuala ya teknolojia tujiunge naye BMJ Muriithi akiwa katika studio zetu. BMJ, kuna nini leo?
Naam, Maria, ni kwamba makampuni makubwa makubwa ya teknolojia yanaendelea kuonyesha umahiri wao wa ubunifu katika nyanja mbalimbali. Ya hivi karibuni kabisa ikiwa ni Facebook ambayo wiki hii imezindua kifaa cha mawasiliano ya moja kwa moja kwa njia ya video kinachopewa jina la Portal, ambacho kinatumia mfumo wa kisasa maarufu kama Artificial Intelligence. Wachambuzi wanaona kama hatua hii ya Facebook imechangiwa na ushindani mkubwa kutoka kwa makampuni kama vile Amazon na Google ambayo tayari yanatoa huduma kama hiyo. Sasa najua watazamaji watajiuliza, si Facebook yenyewe imekuwa ikitoa huduma ya mawasiliano ya moja kwa moja kwa njia ya video? Sasa tofauti iliyopo hapa ni kwamba mnamo mwaka wa 2015 Facebook ilizindua huduma ya itwayo Messenger ambayo kati ya mengine mtumiaji angeweza pia kutumia mawasiliano ya moja kwa moja kwa njia ya video iwapo wote wawili wako kwenye tovuti ya mtandao wa Facebook. Lakini sasa Facebook imeimarisha huduma hiyo kwa kiasi kikubwa, ambapo kwanza kabisa mtumiaji ahitaji kuwa kwenye mtandao wa Facebook ili kutumia huduma hii. La pili ni kwamba kwa sababu ya kutumia mfumo wa teknolojia ya kisasa, intelijensia ya kikompyuta, yani artificial intelligence, watumiaji wa huduma hii wataweza kutekeleza majukumu mengine bila kulazimika kusimama au kuketi na kutazama kompyuta kama ambavyo wanafanya kwa Facebook Messenger kwa sasa. Kamera hii mpya ina uwezo wa kuwahusisha watu kadhaa kwenye mawasiliano kwa kuipa maelezo moja kwa moja. Aidha, kifaa hicho kinaweza kucheza mziki papo hapo kama kinavyoagizwa na mtu anayekitumia. Maria.
Lakini BMJ, huduma hii haitaleta changamoto za watu kusema pengine inaingilia siri zao za nyumbani au masuala ambayo wasingependa kuyaweka wazi? Je, Facebook wanazungumziaje hili?
Ni swali nzuri sana hilo Maria, manake bila shaka hili ni swala ambalo limejadiliwa sana na linaendelea kutathminiwa na wakuu wa kampuni hiyo pamoja na mawakili wao. Na hii ni hususan kwa sababu ya yale ambayo tumeyashuhudia katika kipindi cha mwaka mmoja hivi uliopita kwamba kumekuwa na tuhuma mbalimbali kwamba data za watu zimeibwa na makampuni kama vile Cambridge Analytica, ambapo zaidi ya wateja milioni 50 waliathiriwa na sakata hiyo. Lakini Facebook imewahakikishia wateja wake kwamba hakuna siri ambazo zitatolewa nje bila idhini yao. Kifaa hiki kinatolewa kwa saizi mbili. Skrini moja itakuwa ya inchi 10 na kitauzwa kwa dola 199 na vile vile ingine ya inchi 15 itagharimu dola 349. Hizi ni dola za Kimarekani. Na mwaka uliopita takwimu zimeonyesha kwamba huduma ya video kupitia Facebook Messenger ilitumiwa mara bilioni 17. Kwa hivyo utaona kwamba hii ni huduma maarufu kwa watumiaji na huenda wakaongezeka maradufu iwapo watavutiwa na vifaa hivi vipya ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa kabisa.
Asante sana BMJ, basi nakushukuru. Lakini sijui katika pita pita hapo kwenye mitandao mingine watumiaji wanasemaje?
Watumiaji wanaeleza kwamba wako tayari kabisa kutumia vifaa hivi wakati vitakapozinduliwa rasmi. Lakini pia Maria, hujua kwamba kuna mengi ambayo yameendelea katika teknolojia. Kama tuna muda, labda tutaje tu kwamba kampuni ya kwanza kabisa ya kutengeneza simu za smartphone katika nchi ya Misri imesema kwamba sasa itapeleka huduma hiyo katika nchi mbalimbali katika bara la Afrika, hususan nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Kueleza kwamba hii itakuwa ni mara ya kwanza, manake imekuwa ikiuza simu hizo katika Ghuba la Wajemi, lakini sasa kuingia nchi kama vile Kenya na vile vile DRC kuonyesha simu hizo na kuziuza kwa wingi kabisa ili kuweza kuzipeleka katika soko tofauti na kule ambako wanauza katika Ghuba ya Wajemi. Maria.
Nikurudishe tena katika mtandao huu, ile taarifa uliyotoa kuhusu kifaa kipya cha Facebook BMJ.
Naam.
Sijasikia vizuri ukieleza kwamba pengine itaanza lini katika matumizi haya na hasa katika upande wa bara la Afrika ambapo pengine kuna kuwa na changamoto kidogo za kiteknolojia. Facebook imejiandaa vipi kukabiliana nayo?
Na hawajasema ni lini hasa ambapo watazindua rasmi. Haya yamekuwa ni matangazo tu, lakini inatarajiwa kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu tutaanza kuziona zile video. Na sasa ukumbuke kwamba kampuni kama Amazon na vile vile Google kama nilivyoeleza, tayari zimeongoza katika fani hii, katika teknolojia hii. Lakini muhimu hata zaidi ni kwamba hii teknolojia ambayo inatolewa sasa na Facebook iko juu zaidi kuliko hizi zingine kwa sababu inatumia hiyo teknolojia mpya kabisa hii ya artificial intelligence, na kwa hivyo ni kuleta ushindani mkubwa katika nyanja hii. Na kwa swali lako hilo kuhusu kule barani Afrika, bila shaka wanatathmini kuona ni nini, ni nchi zipi ambazo zitaanza kuuza kifaa hiki kwanza kabisa katika nchi hizo zinazoendelea, hususan kwa sababu ukiangalia kama bei yake ilivyo kidogo iko juu, lakini watahakikisha kwamba nchi hizo zinapata vifaa ambavyo zinaweza kumudu. Maria.
Na vile vile BMJ, unajua kitu kama hiki pengine kinapoanzishwa kinakuwa ni kitu ambacho ni kipya kama ambavyo nimezungumzia kwenye bara la Afrika. Sijui kama kuna chochote ambacho Facebook inasema labda itaingia mikataba ama itaanza kutoa mafunzo fulani fulani kwa watu ambao itashughulika nao katika kuanzisha teknolojia hii.
Maria, Facebook na makampuni mengine makubwa tayari yameshaingia mikataba mingi sana na makampuni ya bara la Afrika. Kwa hivyo ukiona wakati wanazindua, wanafanya uzinduzi kama huu, tayari huwa wamejitayarisha kuhakikisha kwamba wanashirikiana na makampuni kama yale ili kutoa huduma. Hizi ni kampuni ambazo bila shaka zina wataalamu wa kila aina, na kabla hawajafanya uzinduzi kama huu huwa wamefanya ile study ya kuonyesha kwamba, kuona kwamba kwa hakika masoko ambayo wanaingia ni masoko ambayo yako tayari kuchukua bidhaa ambazo wanatoa kwa wateja wao. Kwa hivyo hili si suala ngeni, manake wamekuwa wakitoa huduma kama hizi ama huduma tofauti, lakini ambazo zimekubalika sana katika masoko hayo ambayo nimetaja, hasa katika bara la Afrika, tukiangazia sana nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambazo unajua nchi kama Kenya mfano, nchi kama Afrika Kusini zinakubali sana teknolojia kama hizi wakati zinapotokea.
Sawa sawa BMJ, nakushukuru sana. Bila shaka naona hii swala la Facebook limezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, lakini tuendelea kufuatilia tuone ni jinsi gani ambavyo litakuwa. Basi mtazamaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi tuonane tena wakati mwingine.